I believe the time has come for allies to consider whether they should lift some of the restrictions they have imposed on weapons donated to Ukraine, because we need to remember what this is. This is a war of aggression by Russia against Ukraine. Ukraine has the right to defend themselves, and that includes also striking targets on Russian territory. And then, of course, if you deny Ukraine the right to hit military targets on Russian territory, then you make it very hard for them to uphold the right for self-defense. This is self-defense. Self-defense is enshrined in the UN Charter. It's legal, it's legitimate, and we are helping Ukraine with upholding that right, and that should include the ability to also strike targets on Russian territory.
Tukiuangazia mzozo unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, vikosi vya Ukraine jana Jumamosi kuamkia leo Jumapili vimeanzisha mashambulizi mengi ya ndege zisizo na rubani pamoja na mizinga katika mji wa Belgorod na vijiji kadhaa karibu na mpaka wa Urusi na Ukraine, ambayo mashambulizi hayo yamegharimu maisha ya raia wanne huku wengine wengi wakiwemo watoto wakipata majeraha ya risasi. Hayo yakiwa ni kwa mujibu wa gavana wa eneo hilo Vasily Gladkov amesema katika ukurasa wa Telegraph. Eneo la mpaka wa Urusi lilikumbwa na msururu wa mashambulizi huku takriban makombora 30 yakirushwa kutoka angani siku ya Jumamosi jioni na mapema leo Jumapili asubuhi, kulingana na Gladkov. Hata hivyo, licha ya mashambulizi hayo kuzuiwa na ulinzi wa anga wa Urusi, lakini yalisababisha vifo vingi. Kwa huzuni nyingi, idadi ya vifo vya raia iliongezeka hadi watu wanne, afisa huyo aliandika kwenye Telegraph. Watatu kati ya wahadhiriwa waliuawa kwa sababu ya mashambulio ya roketi kwenye makazi ya Oyabaski muda mfupi kabla ya saa 1 jioni. Wawili kati yao walikufa papo hapo, huku mwanaume mwingine alikufa kwa majeraha ya vipande kwenye sehemu zake za chini katika hospitali saa chache baadaye. Mwanamke mwingine aliuawa kwa sababu ya shambulizi la moja kwa moja kwenye uwanja wa nyumba yake binafsi katika kijiji cha Dubovoe, Gladkov aliandika majira ya saa 3 jioni na kuongeza kuwa alikuwa kwenye eneo lake na kushambuliwa na shambulio hilo la moja kwa moja huku likisababisha majeraha kabla ya gari la wagonjwa kufika. Ingawa hakukuwa na majeruhi katika jiji la Belgorod lenyewe, angalau majengo mawili ya ghorofa yalipata uharibifu mkubwa kutokana na mashambulizi ya moja kwa moja ya mizinga. Shule mbili ziliharibiwa na milipuko, wakati majengo kadhaa ya biashara pia yaliharibiwa kwa sehemu, huku madirisha pamoja na paa zao kuanguka. Magari kadhaa yaliharibiwa na kuchomwa moto kabisa, kulingana na video kutoka kwenye eneo la tukio. Belgorod imekuwa mojawapo ya walengwa wakuu wa mashambulizi ya Kiev kufuatia shambulio la bomu katika mkesha wa mwaka mpya ambalo liliua raia 25 kwenye maonyesho ya sherehe na kuendelea kwa makombora na hata majaribio ya kuingia kwenye ardhi ya Urusi katika miezi ya hivi karibuni. Mapema mwezi wa Mei, vikosi vya jeshi vya Moscow vilianza kusukumana katika mkoa wa Kharkov unaopakana na Belgorod na kuteka vijiji vingi katika jitihada za kuandaa eneo la buffer zone ili kuzuia mashambulizi ya kuvuka mpaka ya Ukraine. Rais Vladimir Putin alisema mara kwa mara kwamba ikiwa Kiev itaendelea kuharibu maeneo ya makazi katika maeneo ya mpaka, Urusi italazimika kuunda eneo la usalama ili kuinyima Kiev uwezo wa kufanya mashambulizi kama hayo. Mashambulizi hayo ya Ukraine dhidi ya maeneo hayo ya Urusi yanakuja wakati jana katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg katika mahojiano na The Economist akitoa wito wa nchi wanachama wa muungano huo unaosambaza silaha kwa Ukraine kuondoa vikwazo vya matumizi yao kwa mashambulizi ya shabaha za kijeshi nchini Urusi. Ni wakati kwa washirika kufikiria kuondoa baadhi ya vikwazo walivyoweka kuhusu matumizi ya silaha zilizopelekwa Ukraine, Stoltenberg alisema katika mahojiano yake hapo jana Jumamosi Mei 24. Hasa sasa kutokana na mapigano makali yanayoendelea Kharkov karibu na mpaka, kuinyima Ukraine uwezo wa kutumia silaha hizi dhidi ya shabaha halali za kijeshi kwenye eneo la Urusi inafanya iwe vigumu zaidi kwake kulinda eneo lake, alisema Stoltenberg.
Mtangulizi wa Stoltenberg, Anders Fogh Rasmussen, mnamo Mei 14 alitoa wito wa kuruhusu nchi za NATO pamoja na Ulaya Mashariki kutumia ulinzi wa anga wa ardhini kuharibu makombora ya Urusi pamoja na ndege zisizo na rubani zinazolenga Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mara kwa mara amekuwa akitoa wito kwa washirika wake wa nchi za Magharibi kuonesha dhamira na kuruhusu silaha za Magharibi zitumike kwa mashambulizi kwenye maeneo ya Urusi. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.
I think the time has come for allies to consider whether they should lift some of the restrictions they have put on the use of weapons they have donated to Ukraine, because especially now when a lot of the fighting is going on in Kharkiv, close to the border, to deny Ukraine the possibility of using these weapons against legitimate military targets on Russian territory makes it very hard for them to defend themselves.
So to be clear, you're asking the US to lift the restrictions on the use of American weapons over Russian territory.
I believe the time has come for allies to consider whether they should lift some of the restrictions they have imposed on weapons donated to Ukraine, because we need to remember what this is. This is a war of aggression by Russia against Ukraine. Ukraine has the right to defend themselves, and that includes also striking targets on Russian territory. Some allies have already lifted those restrictions, allowing to use their weapons against military targets in Ukraine, and I believe the time has come for all allies to consider this.
So the UK has effectively lifted the restrictions, and it is the US that's really the single most important one.
I think what we see now demonstrates the need to reconsider those restrictions, not least because we have fighting going on along the border between Russia and Ukraine, especially in the Kharkiv region, where the front line and the borderline is more or less the same. And then, of course, if you deny Ukraine the right to hit military targets on Russian territory, then you make it very hard for them to uphold the right for self-defense. This is self-defense. Self-defense is enshrined in the UN Charter. It's legal, it's legitimate, and we are helping Ukraine with upholding that right, and that should include the ability to also strike targets on Russian territory when there are military legitimate targets we are talking about.